Yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Subscribe, comment, like, share. Kama huja subscribe, subscribe up. Mso uko aje?
Ko fiti, ko best.
Ko bie? Hata mimi niko sawa.
Hapo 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 sawa.
Hapa hivi ku drop daily.
Aha.
Tuone vile itaenda. Progress iko fiti.
Mhm.
Kama kawa. Tuko hapa.
Yeah, nimekuwa nikicheki ya.
Hapa ndipo si upiga riba na mbogi, so subscribe. Yeah. Alafu msee umekukicheki nini? Umecheki vile hadi DCI wamecomplain kuhusu juvenile gangs.
Yeah, nimeona hiyo story.
Aha.
Yeah.
Umeicheki aje jo? Watu huyu wanatokea na mapanga jo, na visu.
Wanajiita kuna West na East, West na East, yeah, hizo gangs.
I think West na East. Ndio wanachomea East lakini jo.
Yeah, wanachomea East bana.
Manze.
But si show fiti. I think by the hizi ni vitu zinajirudia, unacheki.
I think every generation iko na hiyo.
Cause yeah, every generation inakuwaga na it's not the first time tunasikia. Before kulikuwa na Gaza na Gully side.
Gaza na Gudi.
Yeah. Wase wana import beef kutoka Jamaica wanazileta huku mtaa locally.
Before kwanza wanaleta mtaa.
Yeah, but haikuwagi idea fiti. So wachore vijana, wachore hiyo story. Crime does not pay. Gangs.
By the way, unajua hata huanza hivyo polepole.
Yeah.
Sasa itakaa mwaseme sasa tunataka gun.
Na
Ikuwe sisi ndio kusema Nairobi tunataka hadi guns na nini. Sasa na kupata gun ni kufanya nini? Kumada karao.
yeah, exactly.
So itakuwa ni tricky sana.
So ukicheki what could be the possible reasons as to ama motive behind hizi gangs like East, West, ni nini waga inachangia hizi vitu apart from vile tumesema kuna hiyo sijui tutasema ni pressure ama ni history kujirudia.
Kuna peer pressure pia.
But as long as it's not something si kitu fiti, as in crime, some history like kama ni historia ya crime tunaweza end hiyo cause it's not a good thing, but if it's positive thing, yeah, tunaweza carry on from the previous generation. But ikikam to story na crime, hapana, hiyo tunafaa tu like
Lakini mia nadhani ni hawa wasee nacheki kuwa mless, kuna ule mtu alikuwa anasema hii mtaa. Alafu maybe akakama akaangushwa. So mimi nataka kuoverdo kenye alikuwa amefika. Vile alikuwa anatesa, unacheki kwa mtu huyu, unacheki huyu msee anaogopa hii mtaa yote. Naweza taka kuwa like that. So pia ukishafika kwa ka age fulani, umeshika na maboy kama 15 mbao, unaamua sisi ndio kusema hii mtaa.
yeah. So hiyo ni peer influence and then borrowing vitu zilihappen in the past. And cause I think also hii story na popularity, like tunataka kuwa si ndo kusema hii mtaa, unacheki, si ndo kusema East ama si ndo kusema Eastlando, unaona, cause hizo vitu unazipata tu Eastlando.
Yeah. Juu kama before watu walikuwa na beef, mkienda reggae ndio ina displayiwa sana.
Yeah. Yeah.
Nachikia wasi ni hii mtaa au ni hii mtaa. Alafu wana crash, unaona?
Yeah.
But sasa hawa ni home, hapa ni home.
Yeah.
Na tunavuruga tu hapa. Cheki hiyo iliko tu wase wanaenda reggae, mnavurugana, kila mtu anaenda mtaa. Hakuna siku wase wa hii mtaa na hii mtaa mnakuja mna crash, unaona?
Yeah.
But saa hizi wameenda hapo wana crash hadi mtoi mmoja kamada, unaona?
Yeah, manze si fiti na especially sahii naona wako na weapons like knives, yeah, kuna wengine wana display two guns like si fiti eh.
Sasa ikabaki ni ngo. Leo kuna visu hapo. But then kuna ule mmoja I think huo msee, huo maybe ni grown up sasa.
Si poa alafu nacheki pia hizi beef waga na okay ni youths, mayouth au mavijana wadogo like high school going ama wenye wamemaliza high school, cause nakumbuka pia high school kulikuwa na hizo beef za shule mbili za maboi wanapigania shule fulani ya madem bado ziko.
Shule fulani ya mademu.
I think nimecheki along Mombasa Road juzi kuna maboi walichachisha deadly, shule mbili za maboi zinapigania. So hiyo tu fame, like si ndo kusema hii mtaa, but haifai kufika hapo msee. Let it be like a cold war words, unaona.
Hai inaweza kuwa ni words.
But sasa ikianza kuvisu mnauana, so unajua sasa mtaa hiyo ni juvenile, eh?
Hiyo inakuwa ni trick. Gava inaingilia na gava kusolve ni
Gangs, juvenile gangs, na mtaekwa ndani.
But then na wakicheki mko too much.
Nimecheki DCI wamepost.
Jo, waume pamba.
Juu mkiendelea hivi, tukiwacha muendelee hivi mtatusumbua.
Yeah, of course, yeah. Si mna graduate sasa. Mnaanza kuwa mapinji mtaa.
So kama mko high school mko hivi, the moment utamada high school.
Yeah.
Unajua sasa tuseme kuna wale wase wengine bado wako. Wenye kwa hiyo mtaa pia wanavuruga vuruga. Lakini sasa hawa watu wamekaa mmemada high school mtavuruga zaidi.
Yeah.
So kitu solution ni nini? Uma pamba quick fast.
Wasonge.
Na hiyo ni ngori ama uende missing.
By the way, kuna boy fulani tu alikuwa myang.
Hautaionekana tena.
Hiyo age tu ya mavijana, alikuwa mtaa. Ocha, tumetoka Ocha place moja, but sasa alikuwa na park Oyole hizo mitaa. Na aliingia tu kwa hizi macrime na akaangushwa. I think hata alikuwa form 4 kitu kama yeye, akaangushwa.
Akaangushwa tu hivyo. Shit. Na si ati hata alikuwa na gun.
Ah. Yeah.
Hakuna, unajua by the way wangojangi ati utafute hadi weapon.
Yeah.
Umesumbua this much aje. Wewe tunakuangusha.
Anakukimbiza, yeah.
Hiyo ni mbaya sana. Alafu ni unapata Mombasa kulikuwa na zile group kadhaa. Unakumbuka wenye walikuwa na mama chete.
Yeah.
Usiku wanatokelezea so wanduthi wanalilia huko. Na sasa na hizi za huku mtaa na Nairobi areas huko nadhani ni ya Umo ndio wamechachisha sana. So unapata Nakuru last time kulikuwa na confirmed. So unapata kuna hizo zinaenda zikikame up. Bado unacheki kama Nakuru vile waliwazima, walimada wase kadhaa. So inabaki tunaimaliza hivi.
Yeah.
So I think pia maybe wazazi wako busy sana. Ndio hawa watu hii mnafanya hizi vitu zote.
Yeah, wame lose control ya watoi. And
Hakuna contact hiyo kuspend time mob.
now that brings hii question ya watoi kwenda boarding school.
Na mjui shit wanafanya. Is it good?
Unajua hizi vitu si poa sahii, vile naiona ama the current world we living in, watoi wana learn hizi vitu mbaya mbaya shule.
Wewe ukiulizwa boarding school ni poa?
Nacheki. Cause huyu mtoi atakuwa away for 2 months, right? Ama a full month, hizo ni 4 weeks. Hata wanakanga more than 4 weeks ndo wakuje midterm.
Yes, sini, I think 6 weeks.
Unaona? Let's say hata 4 weeks, amekuwa away 4 weeks away from the parents. So whatever anafanya huko wazazi hawajui. Okay, huyu msee ametoka ushago, amepatana na wase wa Nairobi, wase wa Mombasa, wase wa LD. As in, so anaanza kuborrow. Najua ni watu wako exposed, yeye hajakuwa exposed sana, so anaanza kulearn vitu mbaya mbaya.
1 2 1 2.
Hizi stories za gay, lele, nini nini, hizo vitu. Kwani watu wanatoa wapi?
Wase wanang'ang'ana kwa chuo.
Yeah, wanalearn huko boarding schools.
But then pia kutumia drugs kadhaa.
But mtoi anaenda shule alafu jioni ako na wazazi, whatever anafanya, any slight change from the normal behavior, it's very easy for the parents to notice now wanamcorrect, unaona?
Mtanotice haraka sana.
But yeah, so yeah,
Yeah, lakini boarding, hata kutumia drugs nini inakuwa ni easier sana by the way.
it's easy. So azi high school, yeah.
Ulisomea boarding? High school peke yake? Shit, mimi nilikuwa 7 na 8 na high school yote. Lakini boarding mimi nasema drugs niliwahi mara yangu ya kwanza kuonja Chavez ni huko boarding na ai shit, niko na sneeze.
So yeah, ziko.
Nimeambia ile kwa mapua. Hii tumba kwa mapua. Wewe nili once kani affect.
So yeah.
So na I think pia hiyo ina contribute to hizo stuff.
Yeah.
Lakini sasa kui control itakuwa ni aje? Solution ni nini?
Okay, it's difficult to control it.
Juu saa hizi si kuna hizi videos zina trend. Maboi kadhaa wanaonyeshwa groups tofauti. Unaona? So sasa tunajua ni hawa.
Yeah.
Tutafanya nini? Before gava ikiingilia, definitely gava inakuja tukumaliza.
Yeah.
Mmeshindwa, sasa acha sisi tushughulikie vile tunajua. Sasa kama sisi kama wazazi, unaona? Ama kama community tutafanya nini?
Now, sai community it's community can do less nowadays. Things have changed. Kitambo we used to belong to the community. Nikifanya makosa, any person adult would punish me there by then, unacheki. But sahii gusa mtoi wangu msee naanguka na wewe.
Hiyo ndio ngori tena.
So sasa hapo ndio shida inaingilia. So community, there was the best they can do is like kuripoti kwa polisi, kwa karao.
Hiyo iko nje kwa makarao.
Unaona? Juu ukigusa mtoi wa mtu, wazazi atakukujia. Achana, whatever ana decide kufanya ni yake, unaona? So ni wazazi waongee na watoi wao. And I feel sometimes it's good for people to know the truth. Okay? Ni mtoi wako, mkalishe chini umwambie unajua ni aje kwa hii life.
You have the right to make your own decision. Na ukimake right decisions, good for you. Ukimake wrong decision, this the path, this the outcome.
Hata 20 unaweza kosa kuiona.
Yeah. Hata next kesho unaweza kosa amka, utaangushwa.
Utaangushwa tu wewe.
But ukianza kusugarcoat kila kitu, Waambie ukweli, ukidecide ni upinchi kwa gang, utaangushwa, cause huwezi shindana na serikali.
Ukidecide ni hivi, utaangushwa. By the way, guns hawezi nini, hawezi tolerate.
So yeah, ni watu waambiwe, na pia we need to learn from what happened from the past. Hao watu tunasema yeah, walikuwa, how did they end up?
Wase wengi walidedi, by the way, waliangushwa.
Waliangushwa, si ndio? So wewe kama unajaribu kuwa kama huyu msee na uliona vile aliend up, kama tu unajua pia mimi hapa nitaangusha, so chorea.
By the way tu. Wewe tunajua the end tu ni hii.
I think so.
The end inakuwa tu ni hii moja.
Yeah. And there's so much to do, better things to do other than crime. Sahii things zimechange, kuna social media, watu wanafanya vitu mob sana. Unajua si tukigrow ilikuwa TV, TV, TV all the time. Sahii unapata watoi wako na simu, tablets, laptops, they can do so much. Kuna hii AI, ChatGPT, unaweza tafuta kitu hapo ufanye which inakukeep busy other than kuingia kwa streets, kuanza kuterrorize hapo, kuform hizo gangs, unaona? Yeah, pia voter registration na resume lini?
Hata sijui.
Waende waregister kama voters.
September.
Hao ndo wase tunategemea bana kuchange gava.
Nini? I think hawa zi
Do you think things will change kama youths ndio hawa?
16 tuseme wako saizi nimeona gava DCI wakisema wako 12, 13 na 15.
13 years.
Hiyo hii juvenile, si juvenile ni under 18.
Ni under 18. Oh yeah, by the way.
Wako hapo among hapo, so waezi nini?
Haezi register kama.
But sometimes mimi nafikiria ni unacheki sasa zile mangoma wanasikiza saa hizi, tuseme mingi hata sijui wanasikiza ngoma gani. Lakini pia kuna influence ya kutoka majuu. Majuu kuna kona hizo gangs. Unacheki hata rappers venye ushiko, wanashikwa ni umerap, sisi na gang ya, mimi na gang yangu tulikuwa mitu mada fulani, unaona?
Yeah. Yeah.
Kuna kama mna rap. So I think pia ile stuff wao wana consume
Yeah.
inakuza kwa ina lead up to hii stuff. Unaona tuweza form gang fulani na hakuna kusnitch, ukishikwa usi snitch.
Yeah. Ukisnitch unafanya nini?
So unaona ni kama sisi hiyo ukishikwa usi snitch. Hakuna kusing. So I think pia influence ya nje na maybe kukosa kitu ya kudu, bado mko shule.
Yeah, by the way, hawezi kosa.
Si someni homework nini nini.
Kumbe we are talking about kids.
Juu hawa ni watoi kabisa, unaona? Juu pia wanaweza wapea tu time.
Juvenile, yeah.
Wacha tuone kimada chuo. Na surely ya mwezi ni by 20 watawaangusha.
Yeah.
So I think it's better thing wazazi kubonga na watoi wao, na maybe ukicheck environment ndio shida, unampeleka ocha.
Yeah. Teenagers, right?
Yeah, teenagers, unamwambia wewe ishia huko, enda ulime huko.
Yeah. So, yeah. Wazazi waongeleshe, talk to your kids.
Hiyo manze, hiyo ni mbaya.
Yeah. Waambie ukweli about life, reality, decision wana make sahi ita impact their future. And maybe your future tunaongea juu yake, they'll not see it if they make the wrong decisions.
They will not see. Juu bado tukiangalia from the past, wasee wa Mungiki waliangushwa wengi.
Nacheki. Sana na iliisha.
Gaza na nini wengi wakaangushwa.
Yeah.
Hii mkali ni tango nini hii za coast mbili, wasee waliangushwa pia.
Yeah.
Huko Nakuru wasee waliangushwa. So sidhani wanaweza nini. Wao solution ni hiyo, unasumbua hutaki kusikia, umapamba quick fast.
Kabisa.
So I think jo wazazi jo tukalisha watoi chini, unabonga bonga na wao.
Yeah.
Watulie bana. Manze ni ngori, ni ngori. Manze huku umeenda all that time, umesoma nini nini. Sasa tu unaenda kumada high school uangushwe inakuwa ni mbaya.
I think also freedom, eh? Freedom ya mtu inafaa ukishafika 18 na hapo uko na freedom ya ku make your own decisions, but below then I think the parents wanafaa kutake to kustep.
What if pia wanatishia wazazi na kisu?
Ah, huwezi nitishia bana, mtoto wangu anitishie?
Tamfunga kitambo msee alikuwa ananiambia utafunga upside down na hapa tukuvae.
Ah, huwezi. Huwezi.
Tutakuvaa.
Huwezi. Kama mi si kutishia wazazi wangu, pia wewe huwezi nitishia.
By the way, huwezi.
Hata sikupatii hiyo option.
Hakuna hiyo option. Mimi naweza suggest hawa watu wote ni kama chuo ni ndio naona ina influence mbaya na kuchange chuo na kupeleka ya ocha na wewe unaishi ocha.
Yeah.
Kuna
Kaambia cheza ocha. Ocha ukicheza unapigwa mob justice moja safi hapo imetulia. Juko hakuna watu wanakujua watakusaidia. Sasa huku hivi una suspect hii mtaani yetu. Ngori yote ikitokea, wase watanivaa wanipeleke home. Lakini huko ocha hujulikani. Yeah, watakuja kwa huyu kijana kwanza ni wa Nairobi. Umekuja kufanya hizi tabia huko. Nakwambia mtupe huko ocha.